Watoto wangu, watoto wangu mimi, watoto wangu.
Ni simanzi na masikitiko makubwa katika kata ya Kizwite, mtaa wa Sokolo, baada ya Bi Johari kufiwa na watoto wawili, Daudi na Fethi, wenye umri wa miaka 12 na mdogo umri miaka 10. Chanzo cha kifo cha watoto hao inasemekana kuwa kimesababishwa na kushambuliwa wakiwa wametoka shule na kundi la mbwa wasioeleweka walikotokea. Ushuani Media imeongea na mama wa watoto hao akieleza jinsi ilivyokuwa.
Kwa jina naitwa Johari. Jana asubuhi nimelala na wanangu, tukaamka nao. Akasema mama, tunataka tuende shule. Fanya nini? Mbona nasikia leo mnafunga? Kuna mitihani yetu inatakiwa tupewe. Nikasema hamna, usiende leo. Hata wakifungua shule mtaenda mtachukua mitihani. Eti hapana mama, natakiwa tujue maksi yetu, tumetoka maksi ngapi, tujue, tuwe na mitihani yetu. Mbona ni hapa pa jirani mama, sio mbali, sisi tunaenda tunafika, tunaenda tunarudi, tutafika tu tunaenda tunarudi. Akasema lakini mimi nilikuwa nataka mbaki hapo msiende. Nikaingia ndani nikawa nimelala, msiende. Nikajua wenzangu wapo, nilipoambiwa wasiende. Kumbe wameshaondoka. Saa 5, saa 6, saa 7 nipika chakula. Nikashtuka, mbona saa 7 hawa hawajaja? Shida ni nini? Na wenyewe wakawahi kufika. Ule dada nilikuwa naye hapa namsuka akasema, unajua leo kugawiwa mitihani wanakaga wanasumbua sana, wanachelewaga. Nikasema haya. Nimekaa mpaka saa 10. Nikafuata yule dada tena nikamwambia, mbona mpaka saa 10 hawajaja hawa? Akasema wakina watoto wangu tu hapa hawajafika. Kwa kuwa watoto wako wamesomea mbali, watakuwa hapo njiani. Nilikuwa naenda barabarani na wachungulia, nafika hadi kule chini narudi. Siwaoni. Nikarudisha mlango. Nikakaa. Sijalala, niko tu macho usiku wote. Huyu mtoto wangu mdogo huyu mpana mmoja ni mapacha hapo kwa wadogo. Usiku ule saa 2 akaniambia mama, wakaka wamekufa. Nikasema wewe kula unaongea nini? Wamekufa. Nikasema na wewe toka hapa. Kakaa, nikaendelea kukaa. Mtoto akikaa kidogo ananiambia mama, watakuwa wamekufa. Simsikilizi kwa sababu ni mtoto. Nampuzia tu. Nikalala. Asubuhi mapema nikaamka. Nikamwambia subirieni, msitoke hapa. Nile nikawatafute wakaka. Tukapita tukaenda hadi huko. Tukaenda kuwatafuta tafuta huko Bangwe kote mitale nilikuwa hamna watu. Maeneo yote ya shuleni hamna watu. Nikasema twende polisi. Tukaenda polisi. Nikatoa ripoti polisi. Polisi wakasema hapa kuna ripoti mbili iko hapa. Kuna ripoti moja, kuna watoto wawili walishikwa na watu tu waende wafanyishe wapi kazi da. Na kuna watoto wawili tumesadikika waliumwa na mbwa. Nenda hospitali kwanza waone wale. Kama sio wale basi itabidi tufanye mawasiliano na wale ambaye wapo wamewashikia Tunduma walikuwa wanaenda da. Ili kama tujue kama ni wale tupige picha, wapige picha kule waposti huku. Tuje tukuoneshe ile picha kama ni wenyewe, tuwaambie haraka sana wafanyaje, warudishwe huko. Nilienda hospitali kaongea, akasema njoni ku monchwari. Kafika monchwari akatoa maelezo, akasema njoo uone sasa huu mwili kama ni watoto wako. Wakafunua mwili wa kwanza ambaye ni mtoto ule wa kwanza, ule mtoto ule mdogo wepo, nikakuta ni wenyewe. Wakafunua mwili wa watoto wa ule mtoto wa pili ambaye ndio mkubwa wake, nikakuta ni mwenyewe. Ila mwili ule jinsi ulivyoumwa, hapana, umenatwa vibaya. Sasa kama ni mtu alikuwa anachanja, kama ni umbwa, haieleweki. Kwa sababu ule mkubwa humu tumboni, mdogo mwenyewe vile vile. Nikasema sasa ni mbwa gani huyu ananata watoto hivi? Huyu mkubwa alikuwa na miaka 12, huyu mdogo alikuwa na miaka 10. Walikuwa nasoma shule ya Hisia. Huyu mkubwa alikuwa anaitwa Faizi Daudi Swedi. Huyu mdogo alikuwa anaitwa Isa Siku Kakozi.
Mwenyekiti wa mtaa wa Sokolo Abiudi Pilika Mwakitalima hapa akithibitisha kupokea kwa taarifa hizo.
Asante. Kwa majina naitwa Abiudi Pilika Mwakitalima, mwenyekiti wa mtaa wa Sokolo, kata ya Kizwite, manispaa Sumbawanga mjini. Nimepokea taarifa ya masikitiko kwenye mtaa wangu kuona kwamba kuna vijana wawili ambao wameng'atwa na mbwa katika mtaa wa Katandala D, ambazo taarifa mimi jana nimezisikia jioni, lakini nikajua kwamba labda ni propaganda, lakini kwa baadaye imeonekana kwamba leo nimepata taarifa hizi kwenye eneo langu la mtaa wa Sokolo kwamba tuna msiba ambao vijana wawili waliong'atwa na mbwa ni wananchi wa mtaa wa Sokolo. Japo mimi nilikuwa sijui kwa sababu mwananchi nafikiri amehamia. Baada ya kumhoji na kumuuliza mwananchi wangu, imeonekana amehamia toka tarehe 2 mwezi huu wa 12. Hivyo na mimi nikapata kidogo simanzi kwamba kwenye eneo langu kuna mwananchi amehamia afu amepata matatizo afu nikawa sijui. Hivyo nimefika kwenye eneo la tukio la msiba kuwauliza mama, kumuuliza, anasema ni kweli mimi watoto wangu kweli walienda shuleni wanasoma nafikirizia, lakini alipoendelea kusubiri jioni akaona kwamba watoto bado hawafiki. Baada ya hapo akaona kwamba hakuna jinsi, ikabidi amtafute dada yake ambaye dada yake anakaa mtaa wa Mkuyuni. Alipofika kwa dada yake akasema, dada yangu, nafikiri watoto wameenda shule, lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa hivi bado hawajarudi. Lakini dada yake nafikiri akamsia akasema kwamba atarudi kwa sababu bado watoto wanajitambua, naamini kwamba watafika. Lakini nilipofika mpaka asubuhi ambayo ndio ya leo, ambayo leo ndio tarehe 7, ilibidi wafike wafuate utaratibu wa kwenda sasa shuleni, ikaonekana hamna watoto, lakini wakaenda polisi. Nafikiri baada ya kwenda polisi, walipokutana na wahusika wakawaambia naomba mwende hospitali. Baada ya kufika mochwari, yule mama nafikiri wakamuonyesha wale watoto, ikaonekana kwamba hao watoto ni wa kwake. Basi taratibu zimeendelea kufanyika kwamba sasa mama ameshuhudia kwamba watoto wake wamepatikana katika mazingira hayo na ameamua kurudi mahali pale ambapo amepanga, ambapo mimi sasa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Sokolo nimeweza kufuata nyumbani na nimefika mahali hapa, nimemhoji mama na kweli akaeleza kama nilivyoeleza. Kwa hivyo tupo tunaendelea na mambo kama, lakini pia nimemsihi na naendelea kuwasihi Watanzania wenzangu na wana mkoa wa Rukwa, pia wana Sumbawanga na pia wana kata ya Kizwite na hatimaye mtaa wangu wa Sokolo kwamba ni vyema zaidi mahali pote unapohamia sehemu yote ile, fika mahali nenda na barua ya mwenyekiti, na kama hujaenda na barua ya mwenyekiti, basi ukifika mahali hapo naomba ukajiripoti kwa mwenyekiti ili aweze kutambua kwamba mwananchi wangu yuko hapa. Ni vyema zaidi kutambuana na kufahamiana ili kesho na kesho tunapokutana ionekane wote ni wa baba mmoja mama mmoja. Niombe sana katika hili kwamba leo kwangu kwenye mtaa wangu wa Sokolo tayari na msiba ambao sintofahamu, lakini hakuna jinsi, tunabeba kama ulivyo, kwa sababu ni mambo ya kawaida yapo duniani. Lakini imenikuta mimi kama mwenyekiti, mimi nalichukua kama mwenyekiti kuhakikisha tunafanya taratibu za kimazishi kama taratibu zilivyo tunavyofanya siku zote.
Majirani, ndugu na jamaa wanazungumzia jinsi walivyopokea kwa masikitiko taarifa hiyo na kuiomba serikali iweze kudhibiti wanyama hatarishi wanaozagaa mtaani.
Mimi naitwa M Jackson. Binafsi nimelipokea vibaya kwa kweli, kwa sababu sijaona ushirikiano wa serikali kuhusu wanyama wanaozagaazagaa kwa upande wangu. Maana kama wanyama wanazagaazagaa hawana wamiliki, kwa nini wasiuliwe na serikali labda? Maana kuna kipindi niliona jitihada zinafanyika kwamba wanatembea wanawaua mbwa ambao wanatembea hawana watu maalum wa kuwamiliki. Sasa kwa nini ile zoezi lisingekuwa linaendelea baada ya miezi baada ya miezi, ili hii tabia ya kuzuruazurua wanyama kama hawa likomeshwe? Maana tuna watoto wanakwenda mashuleni, sisi hatupo, tuko makazini, tuko sehemu zingine ambazo hatuwaoni watoto wanapita sehemu gani.
Kwa jina naitwa Atu Ngao, nakaa mtaa wa Mageti Meusi. Huyu mama alihamia tarehe 2 akiwa na watoto 6 wote wa kiume. Huyu mama watoto wake walikuwa wanasoma Bangwe, ambapo jana walirudi kuchukua matokeo ya shuleni. Watoto walivyoenda hawakurudi. Yule mama alijitahidi kwenye jitihada zake kuwatafuta wale watoto, hawakuweza kupatikana. Alilala asubuhi, tukamshauri aende kituo cha polisi. Kituo cha polisi kwenda kuripoti, nadhani ndo alipata changamoto ya watoto kupoteza uhai wa kuliwa na mbwa. Na mama ana changamoto sana ya kimaisha. Na yote ni changamoto ya kimaisha, hivyo toka Bangwe ndo kuja kutafuta huku huku katika maisha ndio hivyo kapoteza watoto. Nyumba yenyewe kama mnavyoona hivi anaishi ya msaada, hana chochote. Kwa hiyo yoyote ile kitakayemgusa basi tunaomba amsaidie huyu mama.
Ana changamoto sana hapa alipo, hata kula ajala, maisha yake ndio hivyo. Ina maana majirani kama tutachanga chochote hivi apate kusaidiwa. Kwa hiyo tunaomba mwananchi yote kitakayemgusa amsaidie huyu mama.
Ushuani Media ikiendelea kufanya jitihada za kumtafuta kamanda wa polisi mkoani Rukwa kwa ajili ya kuthibitisha taarifa hiyo.